Rais wa Urusi Vladimir Putin ameionya kwa mara nyingine NATO dhidi ya kuimarisha uhusiano zaidi na mataifa ya Indo-Pacific ikiwemo Australia na mataifa mengine, akisema hatua zake ni za uchochezi na zina hatari ya kuharibu uhusiano wa kiuchumi na Uchina. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyashutumu kwa ukali juu ya uhalifu wa kivita na mahakama ya kimataifa ya uhalifu juu ya uhamisho usio halali na kufukuzwa kwa watoto wa Ukraine. Alichukua lengo la kuongezeka kwa nia ya muungano Atlantic barani Asia, akilaumu Washington kwa kuyaingiza mataifa ya Ulaya katika mashindano anayodai kuwa hayayataki. Rais huyo wa Urusi anasema kwamba Umoja wa Mataifa unatazama kinachoenda kutokea. Hatutakuwa na ahueni ya kuwaacha salama, lazima tutapambana nao, hatuwezi tukaruhusu ujinga huu. Hili ni kama ambalo Marekani anataka kujipalia makaa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyaita mataifa ya NATO kama mbwa wadogo walio katika kamba, akimaanisha kwamba wanaburuzwa na Marekani. Hata hivyo, Putin, rais huyo wa Urusi, alikashifu Australia katika mkutano na waandishi wa habari nje ya Moscow. Muungano huo wenye wanachama 32 unaojumuisha Marekani, Kanada, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani umeashiria wasiwasi wake unaongezeka kuhusu uthubutu wa China na uhusiano na Urusi. NATO imehusisha kile kinachoitwa Indo-Pacific 4, Australia, Japan, Korea Kusini na New Zealand kwenye mikutano yake mitatu iliyopita na kuunda ushirikiano mpya na mataifa hayo. Rais Putin anasema hakuna anayeonekana kufikiria kama wazungu wanataka kuhatarisha uhusiano wao na Uchina kwa kujihusisha na masuala ya Asia kupitia NATO, na hivyo kujenga hali ambayo inazua wasiwasi miongoni mwa nchi za kikanda ikiwa ni pamoja na China. Putin aliwaambia waandishi wa habari katika kongamano la nchi zinazoendelea nje ya Moscow siku ya Ijumaa. Nachoweza kusema ni kuhakikishie kwamba hawataki hili. Hata hivyo wanavutwa sana katika hili kama mbwa wadogo walio katika kamba inayovutwa na mtu mkubwa, akimaanisha kwamba ni nchi ambazo zinaongozwa na Marekani na zinaelekezwa tu wapi pakwenda na wapi pasipokuwa pakwenda. Rais huyo wa Urusi ameyaonya mataifa hayo kwamba kinachoenda kutokea ni kutafuta ugomvi mkubwa baina yao na mataifa ya Urusi pamoja na Uchina. Rais Putin ameyaonya kuyaambia kwamba wakati huu ikiwa watayaunganisha mataifa haya, kinachoenda kutokea ni vita kubwa ambayo pengine Umoja wa Mataifa hautaweza kutatua. Washirika wao Japan, Australia na New Zealand wamesukuma kuchukua hatua, hali ya wasiwasi ikiongezeka huku silaha kali zikitumwa, ambapo inaleta vitisho kwa nchi katika eneo hilo pamoja na Uchina na Urusi. Hata hivyo, China baada ya kuliona hili imeeleza wazi kwamba inayaandaa majeshi yake na haijaeleza kwamba ni katika vita katika kisiwa cha Taiwan au ni katika namna gani, lakini wengi wanajaribu kuona kwamba pengine ni juu ya kutanuliwa kwa NATO katika maeneo haya ya Indo-Pacific. Putin alisema Marekani ilikuwa imechelewa kwa miaka 15 na haiwezi kuizuia China katika maendeleo yake, akifananisha na kuambia jua linalozama kwa upande wa Marekani na kwamba sasa China ndiyo kwanza inachomoza. Itaongezeka. Hata hivyo, Putin alisema vita haitakuwa kubwa, ni katika vita ya uchumi pamoja na vita ambayo itakuwa ya mapambano ya silaha, alieleza kiongozi huyo wa Urusi Rais Vladimir Putin. Kwa upande wake, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alirudia wiki hii maoni ya shirika hilo kwamba hatua za China za kutaka kudhibiti bahari ya China Kusini, kituo cha mpito cha mabilioni ya dola za kibiashara za kimataifa kila mwaka, sasa hivi zinatia wasiwasi Ulaya na Marekani Kaskazini. Hata hivyo, pia wamejumuisha na mataifa ya Asia kwamba yanakuwa yanamilikiwa na Uchina katika eneo hilo. China haikutoa neno lolote zaidi ya Rais Xi Jinping kuyaamuru majeshi yake kuwa tayari na kwa ajili ya mapambano wakati wowote. Lakini yote hayo, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanasema ni Marekani ni kutaka kuonyesha ugomvi mwingine na kutaka kuonyesha kwamba wana uwezo wa mapambano katika kila idara. Lakini China na Urusi wamejitayarisha tayari na kusema hawatatetereka isipokuwa watapambana kwa kila hali na mali. Na wakati huu nchi za BRICS zikiwa zinaongezeka, ni wazi nchi hizi za NATO ambazo baadhi yao ni wanachama wa G7 na G20 wanatafuta njia ya kuweza kukandamiza na kudidimiza uchumi wa nchi wanachama wa BRICS.
Hata hivyo, Vladimir Putin alipata taarifa kutoka kwa wanauchumi wa Urusi juu ya maendeleo ya BRICS katika uchumi, akisema kwamba kufikia mwaka 2025 uchumi huo utakuwa ukikua kwa asilimia zaidi ya 4, wakati huu ukishinda uchumi wa nchi hizi za NATO ambazo baadhi yao ni wanachama wa G7 na G20. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe. Ni kauli ya Vladimir Putin ya kuonyesha onyo kwa nchi za NATO, lakini pia kuonyesha utayari wa kuweza kupambana na nchi hizo za NATO wakati NATO ikiwa inatanuliwa, jambo ambalo Vladimir Putin anapingana nalo. Basi usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.